Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama. Damu yake, damu yake na sadaka
Nategemea daima, chini ya
yote ya kisha Mwokozi
atanitosha.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
nasimama, ni salama, Nikiitwa,
Nikiitwa
hukumuni,
rohoni nina amani,
nikivikwa haki yake
haki sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama,
nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, ni salama, Haleluya, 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 haleluya. Kama una amani moyoni, hebu punga mkono namna hii. Wewe ni Bwana. Hatujaona mahali popote upendo kama wako, hatujaona mahali popote huruma kama yako, hatujaona popote ulezi kama wako. Umetulea, umetutunza, umetusimamia, umetupigania. Jina lako litukuzwe milele Bwana. Saa imefika njema hii, tumeketi watoto wako hapa katika kivuli hiki. Njoo useme na kila mmoja, tangu walio watoto wadogo mpaka walio watu wazima. Unalo neno la uzima la kusema nasi Bwana. Hujatukutanisha hapa kwa hasara yako maneno unayotaka kuongea nasi. Sema na kila mmoja Mfalme, watoto wako tuko tayari kusikiliza, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, amen.
Amen.
Katika kwanza namshukuru Mungu sana. Kweli bila Mungu tusingekuwepo hapa.
Amen.
Wote, yani aliyekuleta wewe ndiye amenileta na mimi.
Amen.
Yaani pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Tunamshukuru Mungu. Pili, tunamshukuru Mungu hata kwa semina hii. Semina hii haikuandaliwa kwa bahati, imeandaliwa kwa mpango wa Mungu kabisa.
Amen.
Ni mpango wa Mungu. Ndugu zangu, katika semina hii tunataka tujifunze habari ya kuishi katika neno la uzima. Kuishi katika neno la uzima. Kuishi katika neno la uzima. Ndiyo tutakachokwenda nacho. Kinaweza kikabadilika kulingana na Roho Mtakatifu anavyotaka. Lakini tunataka tujifunze habari za kuishi katika neno la uzima. Na somo litakalotuongoza linatoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 6. Tutaanza mstari wa 60 mpaka mstari wa 68. Yohana sura ya 6 mstari wa 60 mpaka mstari wa 68. Yohana sura ya 6 mstari ule wa 60 mpaka mstari wa 68. Mahali hapo neno la Mungu lasema hivi, nasoma Yohana sura ya 6 mstari ule wa 60 mpaka mstari wa 68, nasoma. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuweje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alipokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo.
Ni nani wasioamini? Naye ni nani atakayemsaliti? Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simon Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Lakini nataka nifike mstari wa 68 unaosema, basi Simon Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Labda nikueleze kidogo tu haya tuliyoyasoma hapa yametokea wapi. Kulikuwa na mlolongo wa matukio. Kwanza kabisa, Yesu alivuka akaenda ng'ambo ya ziwa, mahali ambapo ni jangwa tu. Biblia inasema alipofika pale alianza kuwafundisha watu. Labda nieleze kidogo mfumo wa maisha ya Yesu na mafundisho yake. Yesu alikuwa na mfumo wa kuzungumza na watu wote, anaita Biblia inasema makutano. Yaani umealikwa, hujaalikwa, watu wakisikia Yesu yuko mahali walikuwa wanaenda kwa wingi. Alikuwa akiwafundisha, hao wanaitwa makutano. Lakini ukumbuke kuna wakati Yesu alikuwa anawaacha makutano, anawatenga wanafunzi 12 peke yao. Haikuishia hapo, ukumbuke sana. Yesu kuna wakati alikuwa akiwatenga watatu tu peke yao, Petro, Yakobo na Yohana. Hawa tunawaita wandani wa Yesu. Kuna mahali alikuwa anakaa nao peke yao. Kwa mfano, hao watatu alipowachukua kwenda mlimani ambako alibadilika sura, kuna mafundisho aliyowapa pale. Wanaposema tujenge vibanda vitatu, Yesu aliona kubaki hapa hapana, twendeni turudi kule. Kuna kitu alichotaka kuwafundisha pale. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, Yesu kuna wakati alikuwa anakaa na waandani wake watatu tu. Hata wakati anakwenda msalabani aliwatenga hao watatu. Kuna wengi siku hizi nasikia wanalalamika, wanazungumza mambo ya makanisani, wengine wanasema oh, makanisani hakuna demokrasia, sijui nini. Sisi hatuongozwi na demokrasia. Sisi tunaongozwa na mfumo wa kimungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kwenye familia yako ongozwa na mfumo wa kimungu.
Hallelujah.
Huo ni wa uhakika.
Amen.
Alipo Mungu pana usalama 100%. Walipo watu peke yao hapana usalama. Demokrasia inahusu watu peke yao. Pakiwa watu peke yao hapawezi kuwa na mafanikio yoyote. Unataka kwenye familia yako usikaze sana kwenye neno demokrasia, demokrasia haitakusaidia, maana hiyo inahusu watu.
Amen.
Lakini sisi maisha yetu yanahusika na Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Hallelujah. Yes.
Yeye ndiye bosi peke yake. Sisi wote ni kondoo wa malisho yake.
Amen.
Akitulisha yeye tuko salama. Akitutunzia yeye familia zetu ziko salama. Akiwatunza watoto wetu wako salama. Akiwashikilia wajukuu zetu wako salama.
Amen.
Akiwashikilia mabinti zetu wako salama. Akiwashikilia vijana wetu wa kiume wako salama. Haleluya. Hata wangepita katikati ya magenge ya wavuta bangi watakuwa salama.
Hallelujah.
Hata wangepita katikati ya magenge ya wenye mizaha watakuwa salama. Kwa nini?
Amen.
Ana mfumo wake wa kuongoza watu wake. Ana namna yake anavyowaelekeza watu wake. Wakitindikiwa anajua kuwalisha. Wakiwa na kiu anajua kuondoa ile kiu yao. Wakiwa na hamaki anajua kutuliza mioyo.
Amen.
Kama alituliza mawimbi ya bahari, atashinda kutuliza kamoyo tu kama mwanadamu, kamoyo. Hebu kumbuka, alituliza bahari. Kamoyo kama mwanadamu kama ngumi hivi. Hivi nilivyokunja ngumi hivi ndivyo na moyo wangu ulivyo. Kamoyo kama mwanadamu. Yaani Yaani wewe ukitaka kujua moyo wako ukoje, kunja ngumi yako, ndio kama moyo kalivyo ka kwako. Hivyo hivyo unavyoiona ngumi yako hivi. Kama alituliza mawimbi ya bahari, kama moyo kako hapo kanapobabaika atashindwa kukatuliza. Kama moyo kako kakifadhaika atashindwa kukatuliza. Yesu ni Mungu. Haleluya. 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 Anao mfumo wa kuweza kutuongoza. Yeye alikuwa anaanza na wale watatu anaweza kuzungumza nao, kuna wakati anazungumza na wale 12, lakini pia aliweza kuzungumza na makutano. Kwa hiyo walipokuwa kule ng'ambo ya bahari wakaanza kufadhaika. Mioyo ya wanadamu ni ajabu. Mungu yuko katikati yao, wakaanza kufadhaika. Wanafunzi wakamwendea Bwana Yesu wakasema, Bwana mkubwa, saa zimeendelea sana, sijui hawakunywa chai asubuhi. Wakasema, Bwana mkubwa, saa, ila ni njaa iliwauma. Mimi najua ni njaa iliwauma. Walipona saa zimeendelea, Yesu anaendelea tu kufundisha, saa zinaenda na saa ya chakula cha mchana inapita. Wakaona oho, yatatokea labda kama yale yale ya jana, sijui na jana hapo walihangaika chakula, mimi sielewi. Wakaona hapa tumkumbushe, wakasema, Bwana mkubwa, yaani muda umeenda sana, ufanye hivi, waage makutano waende. Yesu akasema, nikiwaaga wataanguka njaa njiani. Wakasema sasa tufanyeje? Akasema wapeni ninyi chakula. Chakula. Hata tungekuwa na maelfu ya pesa, haiwezekani kabisa, watu ni wengi mno, maelfu ya watu, haiwezekani. Yesu anauliza mna nini? Anyway, tuachane na hayo, sitaki kuyarudia sana hayo, mmeyasikia mara nyingi sana, wengine tangu shule ya Jumapili. Lakini nataka nikwambie, walipokula wakashiba. Unajua mimi siku, kumbe watu wakila wakishiba wanaondoka na kuondoka. Kumbe hata wageni nyumbani kwao ukiona hawaondoki, wape chakula. Wakila wakishiba wanasema kwa heri tumeongea. Ajabu sana, nimeona kwenye Biblia hayo, sio yangu. Walipokula na kushiba, unajua walichofanya? Waliondoka. Waliondoka. Yaani walipokula tu wameshiba, hao ndio kwenye mitumbwi. Hawakujua hata Bwana atavuka namna gani. Unadhani alivuka pamoja na watu? Hakuvuka na watu. Hakuvuka na watu. Wakaondoka, yeye akaenda mahali pa kuomba. Haleluya. Haleluya. Mnaowahudumia watu, kama ni watu wana shida za kiroho, mnapowahudumia watu, najua mpo watumishi wa Mungu wengi tu hapa. Maana ukisema mimi ni Mkristo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ukimhudumia mtu kiroho, labda akafunguliwa au akapona au shida yake tu Mungu akaijibu. Anaposherehekea, wewe nenda mbele zaidi. Wewe endelea kumshikilia katika maombi. Yeye anaposherehekea huko, wewe jitie mzigo zaidi. Mmenielewa nilichokisema? Hapo panahitaji mahesabu ya rohoni tu. Wanaposherehekea wao, wewe endelea kumsihi Mungu ili aendelee kutunza ule uponyaji, ile nguvu inayowazingira iendelee kuwatunza. Wamekula wameshiba, wakaondoka. Yesu akaondoka, yeye akaenda mahali pa kuomba. Anataka awashikilie hawa watu, imani zao zisitindike kwa ajili ya chakula, imani zao zisipotee. Yeye akaendelea kuomba. Wakapanda kwenye vyombo, wakaondoka, wamemtelekeza aliyewalisha chakula, Mungu aliyewaumba, wakamwacha kule. Ajabu sana, wanapovuka kule ng'ambo, wanapotembea tembea, wakakutana naye, wakamuuliza, Bwana mkubwa, umefika saa ngapi huku? Walimtelekeza ng'ambo kule. Wanasema, Bwana mkubwa, umefika saa ngapi huku? Umefikaje huku? Mbona hatukuacha chombo chochote kule? Umefikaje? Yesu akasema, nawajua sana ninyi. Hamnitafuti kwa sababu mnataka uzima. Mnanitafuta kwa sababu mlishiba chakula. Eti watafurahi hapo? Unadhani walifurahi? Hawakufurahi hata kidogo. Akasema, ninachokijua hapa, hamnitafuti kwa sababu mnataka uzima. Mnanitafuta kwa sababu mlishiba chakula. Akasonga mbele zaidi akawaambia hivi, msikitendee kazi chakula ambacho kila kinatoka. Akasema msitendee kazi chakula ambacho ukila kinatoka. Afadhali mtamani sana kupata chakula chenye uzima. Wakamwambia, Bwana, utupe hicho chakula. Utupe chakula hicho ili tusione njaa tena. Utupe hicho chakula. Yesu akasema, mimi ndimi chakula cha uzima kitokacho mbinguni. Wakashtuka. Akasema, naye nila mimi na kunywa damu yangu, huyo ana uzima. Wakaanza kunung'unika, huyu mtu mbona anazungumza maneno magumu? Atupe yaani damu yake na sisi. Mbona amezungumza? Wakamwambia, sisi ni wana wa Ibrahim, hatujawahi kufanya hivyo unavyosema wewe, mambo ya Kula nyama ya mtu au kunywa damu ya mtu. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Biblia inasemaje? Inasema wengi hata miongoni mwa wanafunzi wake walirudi nyuma, wasiambatane naye tena. Hapo tunapata picha kwamba kumbe licha ya kwamba tunasema wanafunzi wa Yesu walikuwa 12, inawezekana walikuwa na wengine waliokuwa wanamfuata Yesu. Kumbuke kuna mahali Yesu aliwatuma wanafunzi 70, wawili wawili. Kwa hiyo maana yake hawakuwa tu wale 12, lilikuwepo kundi kubwa. Ehe, hao 70 unaona wapi pengine tena? Hamna, walibaki 12. Siku hiyo Yesu aliposema mimi ni chakula cha uzima, kundi kubwa la wanafunzi wake, sasa kupiga hesabu 70 kutoa 12, sijui inabaki ngapi? Maana yake watu karibu 60 na sivyo, wameondoka. 50 na wameondoka, hawapo. Yesu aliweza kuwa na kundi kubwa tu la wanafunzi, wakajikwaa, wakaondoka. Walipoondoka hao, Yesu akawasogelea wale 12, maana wao waliona mashaka kwamba huyu mtu tunamfuata kweli yuko sawa sawa au namna gani? Mambo ya Mungu kuna wakati ukizama sana unaonekana kama chizi, kumbe ndio safari yenyewe ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Usipende sana wanadamu wakuelewe, pende sana ueleweke mbele za Mungu aliyeumba mbingu. Akikuelewa yeye, unadhani kuna shida yoyote? Hata kama watu hawakuelewi, akikuelewa yeye yatosha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema miongoni mwa wanafunzi wake wakamwacha wasiambatane naye tena. Yaani tangu hivyo, ingekuwa wanazungumza kwa Kinyakyusa wanasema tangu hapo ni kianjinga ni kiailali. Wanyakyusa wanajua sana kulenga hapo, kianjinga ni kiailali, yaani mbali mbali. Hawakuambatana naye tena. Na mwanadamu akiamua kupotea wanapotea. Wanapotea. Mwanadamu akianza kupotea wanapotea. Na kuomba usipotee. Kwa Yesu kuna uzima. Twende wapi tena kwenye uzima? Kwa Yesu tu ndio kwenye uzima. Ngoja nikwambie, wengine hapa hamna kazi, mnatafuta kazi. Hata ungepata kazi, nako huko nje kuna kwa mwitu wa gari. Hata waliopata kazi, hata wenye maisha mazuri tu, dunia ikianza kuwapiga, kwa kuponea ni kwa Yesu. Ndipo kwenye usalama. Nasema kweli kabisa, kazi sio usalama. Hata ungekuwa na bima sio usalama. Hata ungekuwa na maisha mazuri tu sio usalama. Hata ungekuwa na afya njema sio usalama. Hata ungekuwa na madawa kila wakati hapo hapo jirani sio usalama. Kwa Yesu kuna usalama 100%. Haleluya. Mimi nashangaa sana watu wanavyojitesa hapa duniani. Mimi sipingani na madaktari hata kidogo. Wakisema usile hiki usile, wakisema usinywe hiki usinywe kweli. Unapishana nao ili iweje? Usipishane nao hata kidogo, hata kidogo. Lakini kuna watu wanajisifu mno. Na mtu anasema, mimi bwana, unaona afya hii ni mazoezi. Mazoezi. Walikuwepo waliofanya mazoezi, hawapo duniani. Hawapo. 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 Mwingine anasema naona hii ninavyoishi hivi, masharti. Ninavyokula chakula kwa nidhamu, kwa masharti. Wapo walifuata masharti, lakini hawako duniani. Sisemi usifuate masharti, nasema fuata masharti na Yesu pamoja. Usimwache Yesu. Ndiye kinga yetu, ndiye ngome yetu, ndiye ulinzi wetu, ndiye msaada wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fanya pamoja na Yesu. Mwingine anasema mimi najichunga sana, hata ni kila kitu kidogo tu mpaka nioshe kwa maji safi. Sawa, walikuwepo wasafi kuliko wewe, hawapo duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu asipokushika kwa mkono wake huna uwezo wowote. Ndio maana siku zote tunataka tukimbilie alipo Mungu. Mimi nashangaa watu wengine alikuwa na bidii kanisani, eti nyakati hizi za mwisho ndio anaanza kulegea tena. Alikuwa na bidii kwenda kwenye kazi za Mungu, eti nyakati hizi za mwisho anaanza kurudi nyuma tena. Usirudi nyuma. Kama ni mazomeo, acha waendelee kukuzomea. Mbele kwa mbele, wewe songa mbele tu. Hata wamekuzomea, songa mbele. Huwatumikii wao, unamtumikia Mungu aliyeumba mbingu. Huwatumikii wao. Maneno yatakuwepo. Ngoja nikwambie, Hata ungeacha kazi ya Mungu napo watakusema.
Amen.
Sasa faida gani? Si endelee tu kufanya. Kwani unawafanyia watu? Unamfanyia yeye. Mfanyie yeye, mtumikie yeye. Haleluya.
Amen.
Ya kukatia tamaa yatakuwepo mengi sana. Ya kutaka kuturudisha nyuma yatakuwepo mengi sana. Na kutahadharisha mtu wa Mungu. Usirudi nyuma, songa mbele.
Amen. Amen.
Yesu yuko pamoja na sisi. Nimetiwa nguvu sana. Sijui ilikuwa ni juzi, sijui lini. Nimetiwa nguvu sana. Majuzi tu. Nimetiwa nguvu sana. Ndani ya wiki hii nimetiwa nguvu sana. Nilikuwa nasafiri. Nadhani natokea huko Mbozi huko ninarudi. Alafu ninapofika hapa mahali panaitwa Ruanda ya Mbozi, niko kwenye gari, nachungulia pembeni hapa karibu na stendi, namuona mzee, mtu mzima sana, anafungua ile tunaita megaphone. Megaphone ni kipaza sauti ambacho unaweka betri mle mle ndani, unakishika namna hii, kama ni kuhubiria unahubiria, au kama ni matangazo unatoa. Nikamwangalia yule mzee kwa bidii, nikamtambua ni wa huku huku kwetu Mbeya. Nikakumbuka, namfahamu vizuri tu, lakini nikashangaa. Nikakumbuka yule mzee nimezunguka naye kuhubiri vijiji kwa vijiji miaka ya zamani kidogo, mwaka 1990 na yaani nimezunguka naye miaka ya 1990 na mwanzoni. Yaani kufikia leo unajua ni miaka mingapi? Karibu 30 na miaka hiyo ninapozunguka na yule mzee alikuwa na umri unaoelekea 60 na 60 na 60 na. Sasa kama ilikuwa 60 na ongeza 30 na yule mtu yuko kwenye 80 na au anaelekea 90, bado anafungua tena anatabasamu.
Amen.
Nilimwona ana oh, Yesu mzuri. Sijawahi kuona uzuri kama wa Yesu. Kwa Yesu ni kuzuri. Vipi angekuwa kila kona na kunywa pombe?
Amen.
Unadhani angekuwa anatabasamu? Hata njia ya kwenda nyumbani angepotea. Yule mzee nimepanda naye milima kutokea hapa panaitwa Mshewe, ana miaka 60 na tunapandisha milima, tunapanda halafu tunaenda kijiji kinaitwa Ikukwa, tunahubiri pale, tunakwenda mbele, tunapata kijiji kinaitwa Ifumbo kwa mkuu. Yeye ana miaka 60 na mimi wakati huo nadhani nilikuwa na miaka labda 20 na kuelekea naelekea karibu 30. Tunapandisha milima, tunafika huko, tunatembea vijiji kwa vijiji, alafu tunaanza kurudi tena kwa mguu. Kwa mguu. Magari tutakuja kuyapata hapa Mshewe, ndio tutakuja kuyapata magari. Ana umri wa miaka 60 na eti juzi namuona anaweka megaphone yake, anatabasamu, anasikia raha, anasikia furaha, manake bado ana Mungu wake, ana Yesu wake. Yesu anamuongoza aende wapi, afanye nini, bado ana nguvu.
Amen.
Umwache Yesu uende wapi? Wale wenzetu wakamwacha Yesu. Biblia inasema wengi miongoni mwa wanafunzi wakamwacha Yesu. Sasa unamwacha Yesu unaenda wapi? Lakini sisi kama sisi hapa tumwache Yesu, ametukosea nini? Mbona kwa Yesu ni kuzuri tu. Kwa Yesu hata ungelala na njaa leo, kesho utakula. Kwa Yesu hata kama leo utaona wa madeni wanakusumbua, kesho utawalipa.
Amen.
Kwa Yesu hata kama leo afya imetetereka, kesho atakuponya. Kwa Yesu hata kama leo umekosa amani, kesho atakupa amani yeye mwenyewe.
Hallelujah.
Kwa Yesu hata kama watu wamekutelekeza, yeye atakukaribisha kwake.
Amen.
Tumwache Yesu twende kwa nani tena? Haleluya.
Amen.
Ndio maana hapa tunaona sasa hapa Yesu anawaendea wale 12, anawauliza swali, hivi na ninyi mnataka kuondoka? Petro anajibu anasema, Bwana, twende kwa nani? Maana kwako ndio kuna maneno ya uzima. Mimi nashangaa siku hizi watu wengi wanatumia muda mwingi sana kusikiliza maneno ambayo hayana uzima ndani yake. Kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye nini.
Mtu anacheza bongo flava anakwenda mpaka anakaa na chini hivi, eti ndio habari. Ni habari hiyo? Amevaa vinguo havieleweki. Habari gani ipo pale? Hakuna habari. Kuna uzima kweli humo ndani? Kuna uzima. Unaangalia mtu amevaa yuko nusu uchi, pana uzima hapo? Utapata maarifa yote ya kukusaidia. Na wengine ndio kabisa anaondoka kwenda kuongea kwa mwenzake, wanachoongea pale, anarudi nyumbani hajaongezwa hata neno lolote la hekima hata moja. Hebu angalia Zaburi sura ya kwanza. Hebu tusome Zaburi sura ya kwanza. Hebu angalia Zaburi sura ya kwanza. Angalia Zaburi sura ya kwanza. Angalia hapo Zaburi sura ya kwanza panasemaje? Zaburi sura ya kwanza nasoma, tusome au ngoja nisome kwa natumia mic, labda wengine wanarekodi, nisome. Naanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makaa yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Usikubali unaenda unaketi mahali yanayozungumzwa pale hayana uzima, ni hasara tu. Eti kijana anakwenda mahali kuzungumza, halafu mazungumzo yaliyo pale ni mizaha tu, yaani hakuna faida yote, haongezi chochote cha maana. Unapokwenda kuongea na watu, ongea na watu ambao wanakuongezea kitu. Kuna kitu kinaongezeka, kuna faida inaongezeka. Usiongee na watu ambao alafu siku hizi nashangaa kuna watu wengine wanakuja tu, hodi karibu. Ah, nimekuja nipoteze muda kidogo. Ha? Kumbe wewe mzururaji. Upoteze muda. Muda ukipotea haurudi. Huwa haurudi. Sasa sisi wandani anakuja tu tunasema nisa kuti nangalepo we. Ha? Tukae tu tuongee. Na wengine ndio kabisa, wengine wanafanya jambo ambalo si sahihi hata kidogo. Anakwenda kwa mwenzake yuko kazini. Labda ni seremala, amekazana na shughuli. Anakwenda pale anasema, "Hey bwana wewe, nimeona nipitishe pitishe wakati hapa. Tupige pige gumzo." Ha? Ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Upige gumzo mwenzako yuko kwenye kazi, yuko kwenye shughuli. Hasha. Hasha. Kama unataka kusikiliza mambo, usikilize mambo ambayo yana uzima ndani yake. Ehe, na kwenye vyombo vya habari tunayoyasikiliza yana uzima. Yana uzima mle ndani, kuna uzima. Unayoangalia, kuna watu siku hizi yani anaacha kazi zote anaangalia tu nani. Tukapata mchungaji wetu mmoja, mchungaji kabisa na kola, mchungaji kabisa. Kijana tu, mchungaji tu. Mchungaji tu mzuri tu. Sijui hakuwahi kupata TV maishani mwake, mimi sielewi. Akafika mahali penye ushirika, akapata TV. Sio hadithi, nasema kitu cha kweli kabisa. Kupata TV, akaanza kuangalia. Wakristo wana shida, anasema ngoja kwanza nimalize, kuna kamchezo kanaendelea hapa. Nimekafuatilia sana, ngoja nikamalizie. Ha! Pana uzima hapo kweli? Unajua tulichofanya? Tukamstaafisha. Tulipoona haonyeki, tukamstaafisha kwamba basi angalia TV vizuri. Si ametamani kuingilia, kuangalia. Angalie basi vizuri. Ikabidi tuseme bwana, basi unastaafu. Sasa kama haonyeki tunafanya nini hapo?
Lakini mambo unayoangalia tangu asubuhi mpaka jioni hayo yana uzima. Mle ndani kuna uzima, yanakuongezea kitu cha maana. Je, la kwanza kabisa, yanakufanya mkaribie Mungu kwa ukaribu zaidi, au yanakufanya uikaribie dunia? Unayoyaangalia yale yanakufanya umkaribie Mungu zaidi, yanakufanya maisha yako hata ya kiroho yaende sawa sawa. Ehe, na unayoyasikiliza tangu asubuhi mpaka jioni, watu unaowasikiliza tangu asubuhi mpaka jioni wanakufanya umsogelee Mungu au wanakufanya usogelee dunia? Kama wanakufanya usogelee dunia, wakimbie kama ukoma. Kataa kuketi barazani pa wenye mizaha ambao hawako serious na safari ya kwenda mbinguni. Sisi tuko serious, tunakwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hatuna mchezo. Tunakwenda mbinguni kwa sababu aliyekuja kutuita hapa, aliyekuja kutununua, alitoa damu yake msalabani kabisa. Kwa kupigwa kwake ndio na sisi tukapona.
Amen.
Alitoa damu yake msalabani, ni damu ambayo ni nyeti. Hakuna mzaha pale, hakuna mchezo. Haya unayoyasikiliza tangu asubuhi, unayoyaona tangu asubuhi, yanakusindikiza katika safari yako ya kwenda mbinguni au yanakurudisha nyuma? Ndugu zangu, sijui nisemeje. Jamani, kurudi nyuma ni hasara. Ndugu zangu, kurudi nyuma ni hasara, kwa sababu ukirudi nyuma dunia haina huruma na mtu anayerudi nyuma. Shetani hajawahi kumhurumia mtu anayerudi nyuma hata siku moja. Tusirudi nyuma, tusonge mbele. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunakokwenda kuna uzima kweli.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakokwenda kuna uzima kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila tulikotoka kuna mauti.
Mm.
Tulikotoka kwenye dhambi kuna mauti. Ila tunakokwenda tuna uhakika kuna uzima, tena uzima wa milele. Tuna uhakika kabisa.
Amen.
Sijawahi kuona mtu yuko kwa Yesu alafu akaanza kujuta. Sijawahi kuona. Mnisamehe, mnisamehe sana. Ndugu zangu, mimi nisiwadanganye. Kweli kabisa nimewahi kujuta kwa nini nikazaliwa. Nisikudanganye. Nimewahi kujuta kabisa kwa nini nikazaliwa. Nimewahi. Nikikwambia sijawahi itakuwa muongo. Nimewahi kabisa. Hasa zamani nikiwa kijana mdogo nachunga ng'ombe, nimewahi kujuta kwa nini nikazaliwa. Siku zingine zikala vya watu unachapwa, unajuta, lo lo lo, kwa nini nilizaliwa? Na mengine na mengine mengi. Nimewahi kujuta. Mtanisamehe sana niwaambie jambo kubwa. Usinishangae. Hata nimewahi kujuta kwa nini nikawa mchungaji. Umenisikia nilichosema? Hata nakwambia ukweli kabisa, nimewahi kujuta kwa nini nikawa mchungaji. Nimewahi. Nikikwambia sijawahi utakuwa muongo. Nimewahi kujuta kabisa, nikatulia, nikafikiri, nikasema la, hivi niliingiaje njia hii? Na nakwambia kweli kabisa, nimewahi kujuta kabisa kabisa kabisa, nimewahi kujuta. Lakini nikwambie jambo, sijawahi kamwe kamwe kujuta kwamba nilimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tena nisikufiche, mimi nilimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu nikiwa na umri wa miaka 18. Yesu ni mzuri.
Amen.
Mpaka leo ananitunza.
Hallelujah.
Nimepita mahali pengine ni pafinyu mno, huwezi kupita, lakini amenipitisha.
Amen.
Pengine nilibebeka mpaka nikashindwa kuelewa sasa nakwendaje. Nikashangaa ananishika mkono na ananiongoza. Mahali pengine kabisa akili inachanganyikiwa, unashangaa na kunong'oneza moyoni kwamba mwanangu, endelea mbele, twende, niko pamoja na wewe, sitakuacha. Mahali pengine hata ndugu na jamaa, marafiki wa karibu wanakuacha, yeye anasema mwanangu, nipo pamoja na wewe, nitwishe fadhaa zako, umefadhaika.
Hallelujah. Amen.
Wakati mwingine hata ungehuzunika, mtu yote haelewi kwamba umehuzunika, yeye anaelewa, anakupa changamko la moyo. Kwa nini? Yeye ni Mwokozi aliyekufa msalabani kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Ametugharimia sana, ametugharimia sana. Sijawahi kukutana na mtu yeyote ambaye ameniambia alimpokea Yesu alafu amejuta kwa nini alimpokea Yesu. Sijawahi. Na niwaambie hasa mlio vijana, kama unataka eneo la usalama ni kwa Yesu, ni kwa Yesu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sitaki kuambia kwamba nimesafiri sana, lakini nikupe ushuhuda kidogo. Siku moja nilisali katika kanisa la Moravia katika nchi ya Jamaika. Nikashangaa watu wana hela pale kwenye ushirika wa Moravia.
Lakini nilipoangalia sana nikaona hawana furaha. Wana hela kwenye ushirika wa Kimorevia wa mjini, sio mjini sana. Nikaona ni kama wana hela. Wanaonekana tu mtu mwenye hela unashindwa kumuelewa mtu mwenye hela jamani. Sikosei kabisa, niliona hawa watu wana hela. Sio kwamba Wajamaika wote wana hela, wengi ni maskini. Lakini pale kwenye ushirika wa Kimorevia nikaona hawa watu wana hela. Lakini nilipoangalia sana nikaona ni kama hawana furaha. Eti mtu mwenye furaha utashindwa kumuona? Nikaona ni kama hawana furaha. Hata wakiimba hawana furaha. Bahati nzuri ibada zao wanataka zikianza kama saa 4, saa 5 zimalizike. Yaani kama ni kuhubiri, ukiweza hubiri hata dakika 5. Hawapendi wakae muda mrefu kanisani. Kwa hiyo tukamaliza mapema tu, sijui saa 5 tumemaliza ibada. Nyumba ya, na kuna eneo tulipokuwepo palikuwa na joto wakati huo. Tukatoka na mchungaji tumeketi hapo nje ya nyumba ya mchungaji. Nikashangaa na waona Wakristo wale wale wanapandisha milimani, wameshika tu jembe. Nikamuuliza mchungaji, hawa tulikuwa nao kanisani, mbona haraka haraka wameshika tu jembe wanapandisha huko milimani? Akasema wanakwenda ni kwenye kushughulikia mashamba ya bangi. Wakristo? Akasema ndio. Inakuwaje? Akasema huku ni jambo la kawaida. Nikaona ndio maana pana furaha hapo. Hatungekuwa na hela, pana furaha hapo. Sijawahi kuona kwamba mahali ambapo Yesu hayupo pawe na furaha. Hamna. Hamna. Eneo la usalama, eneo la furaha, eneo la amani. Nasema kweli kabisa, ni kwa Yesu tu. Kweli. Dhambi haijawahi kumfanya mwanadamu awe na furaha maishani kamwe. Haijawahi. Haijawahi. Kwa sababu dhambi ni utumwa. Ukiwa kwenye utumwa huwezi kuwa na furaha. Watu wa Mungu mlioko hapa, iweni watu huru, wasio na vifungo. Muwe watu huru, mje waamuke, kuzungumza lugha ya Kinyakyusa. Uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwaje huru? Kwa Yesu ndiko tunapopata uhuru wa kweli wa moyo. Ndio maana Biblia inatuambia ni heri mtu asiyeketi barazani pa wenye mizaa. Usipoteze muda, usishughulike na mambo ambayo hayana uzima ndani yake. Ndugu zangu, labda nigusie kidogo, bado tuko kwenye utangulizi tu. Labda nigusie kidogo tunaposema hasa kwamba kwa Yesu kuna uzima, na hapa Yesu anasema ana uzima, maana yake nini hasa? Niweke wazi tu, sisi ni wana wa Mungu kwa sababu ni yeye mwenyewe ametuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Yaani usiwe na mashaka. Daudi mahali pale anasema baba yangu na mama yangu wameniacha, ila Bwana amenikaribisha kwake. Hata kama baba yako akakukataa, hata kama mama akakukataa, hata kama kina shangazi wakakukataa, sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu kabisa, usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu. Yeye ndiye aliyeamuru tuwepo duniani. Tunaomwamini Yesu Kristo tu wanafunzi wake. Maana Yesu Kristo ni Mungu mwalimu anayependa kuzungumza na sisi. Tuliumbwa kwa neno lake na tunaishi kwa neno lake. Hivi unajua tunaishi kwa neno lake? Yaani upo hai kwa sababu ameamua uwe hai. Yeye amesema uwe hai, ndio maana ukawa hai. Upo hapa kwa sababu yeye amependa uwepo. Tunaishi kwa neno lake. Ngoja niwaambie, wengine mnaogopa sana wachawi. Wachawi hawana mamlaka kukuondoa duniani. Utaondoka duniani Mungu atakapopenda uondoke duniani. Umuogope Mungu, uogope na watu. Kama usiwaogope watu. Aliyekuweka hapa ndiye atakaye kuondoa hapa. Haleluya. Haleluya. Yuko pamoja na wewe kabisa, ndio maana unapumua. Anakutunza yeye mwenyewe, anakulinda, usiogope. Tunaishi kwa neno lake. Ni yeye amesema tuwepo. Mungu amesema uwepo. Nani tena wa kuondoa? Yeye amesema uwepo. Ndiye aliyesema uwepo. Tunaishi kwa neno lake. Ndani ya neno lake kuna uzima. Mimi ninapozungumzia neno uzima, nina maana maisha yenye uhalisia. Maisha yote ambayo hayana Yesu ni feki.
Tunaposema maisha yenye uzima ni yale maisha yenye uhalisia. Hatuishi kwa maigizo, tunaishi kweli hapa duniani. Mimi nakuomba unapotembea, tembea na nguvu zote. Mungu yuko pamoja na wewe. Unaposhughulika shughuli zako, shughulika na nguvu zote, usijisikie unyonge.
Amen.
Ameuondoa unyonge wetu.
Hallelujah.
Dhambi ilitufanya tuwe wanyonge, lakini yeye ameondoa unyonge wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaishi maisha halisi, sio maisha feki. Unashangaa vijana wengine huwa wanafundisha fundisha chuo fulani huko huko juu huko. Unashangaa vijana wengine anazunguka mitaani, wanamuuliza jina lako nani? Anadanganya, anasema mimi naitwa Ben. Kumbe jina lake ni Asangarisi. Hayo maisha yana uhalisia hayo? Kwa nini anadanganya? Yuko sawa huyo? Hayuko sawa. Kwa nini anaficha jina lake? Maisha yake hayana urahisi. Unamjua kabisa huyu jina lake anaitwa Asangarisi. Unamuuliza, hey kaka, unaitwa nani? Anasema Ben. Ha? Ben na wewe ni Asangarisi. Hayo ni maisha feki. Kuna watu wanaishi maisha ni feki, hayana uhalisia. Yaani ukiwatazama sana ni kama matapeli tapeli hivi. Hawana maisha yenye uhalisia. Sisi katika Yesu Kristo tumepewa maisha yenye uhalisia. Yaani unavyoniona hivi nilivyo ndivyo nilivyo. Hivyo hivyo. Alivyoniumba yeye ndivyo nilivyo. Alivyoniweka yeye hapa duniani ndivyo nilivyo. Usipende kuishi maisha ambayo Mungu hajakupa. Haleluya. Na wengine nao kabisa najua kabisa hali yangu maisha sio nzuri. Anajifanya ana hali nzuri. Mara aende kwenye bucha kukopa tunyama, mara amekwenda kule madeni mpaka puani. Hayo ni maisha halisi kweli hayo? Ishi maisha ya uhalisia. Haleluya. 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 Hela yako inakuruhusu kununua kiatu cha kawaida tu. Unaenda mdada, unaenda kununua ka kiatu kamechongoka kama msumari hivi, kutembea kwenyewe tabu. Hela yenyewe ya mkopo. Hayo maisha ni halisi kweli? Hayo yana uhalisia kweli? Kama ni matumizi unachukua ambapo mkono unafika. Eti jamani, uongeze kijiti, si utajikwangua? Wewe ni wewe, Mungu amekuruhusu hivyo ulivyo. Ukishiba mshukuru Mungu. Ukilala na njaa kumbuka kesho utakula. Amini tu, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uzima ni maisha yenye uhalisia hapa duniani na mbinguni. Tunaposema tunaishi katika uzima ni hapa, lakini na baadaye tutavuka ng'ambo ya kaburi. Nilikuwa nazungumza mahali fulani, labda na hapa niwaambie ndugu zangu, tunapozungumza habari za uzima baada ya kaburi, ujihadhari. Hili ni mwili hili lenyewe halina mpango wote wa kwenda mbinguni, lenyewe litaishia kaburini. Nadhani naijua siri hiyo. Maana jipodoe vizuri tu, oga vizuri tu, ila ujue huu mwili hauna mpango wa kwenda wapi. Wenyewe ni wa hapa hapa, uliumbwa na udongo. Sisemi usiujali mwili wako, ujali sana, kwa sababu uchafu wa nje ni dalili ya uchafu wa ndani. Lazima tuwe safi. Haleluya, haleluya. Lakini usiusikilize sana mwili, msikilize yeye aliyekuumba. Ana manong'onezo anayonong'oneza moyoni ndani. Anapokuelekeza jambo msikilize. Kwenye maneno yake, kwenye neno lake kuna uzima. Anapokuelekeza, bahati cha kumshukuru Mungu sana, Yesu Kristo Mwokozi wetu ni Mungu mwalimu, anafundisha, anaelekeza, baba ya yatima, msaada, anajua kufundisha hata wasiofundishika. Hata kama dunia imesema hufundishiki, yeye anafundisha, anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nataka twende polepole kidogo, ingawa saa imeenda, maana hapo nilikuwa nazungumzia tu utangulizi wa somo tutakalo kwenda nalo wiki nzima. Hebu tuangalie jambo la kwanza hapa, tuone wanafunzi walivyoona ugumu katika kulisikia neno. Wanafunzi walivyoona ugumu katika kulisikia neno. Wanafunzi walivyoona ugumu katika kulisikia neno.
Wanafunzi walivyoona ugumu katika kusikia neno. Yesu aliposema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, hawakuelewa. Na mimi sielewi kwa nini hawakuelewa. Hebu rudi, sijui tuna maiki nyingine tusaidie hapa ili tusome haraka haraka. Hebu mmoja atusaidie kusoma hapo hapo 6, Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Hebu tusome mstari ule wa 41 kwanza. Mstari wa 41, aliyeona atusaidie kusoma. Yohana hiyo hiyo sura ya 6. Hebu tusome mstari mmoja tu, mstari wa 41. Mstari wa 41.
Maneno ya Mungu yanasema, basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Hebu tuishie hapa. Wakanung'unika kwa sababu Yesu amesema hivi, mimi ni chakula kishukacho kutoka wapi? Eti kuna kosa lolote hapo? Si kwa nini hawakumuelewa? Hawakumuelewa. Mimi nashangaa, yaani mambo mepesi kabisa ya mbinguni watu hawaelewi. Yesu anasema mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Hawakumuelewa, likawa gumu kwao. Likawa gumu hilo kwao. Ametamka maneno rahisi, mimi ni chakula kishukacho, maana kinashuka mara kwa mara, kishukacho kutoka mbinguni. Hawakumuelewa. Lakini hiyo hali ipo mpaka leo. Mimi huwa nashangaa ninapokwenda kwenye mikutano ya hadhara na nini, sisi wahubiri, mhubiri akizungumza uzushi, wanapiga vigelegele na makofi. Wanaelewa sana uzushi, lakini maneno ya uzima yanayowapeleka mbinguni hawataki watu kuelewa. Mepesi, maneno mepesi tu. Mimi siku moja nikamwambia mtu, we waonaje kutubu dhambi? Akasema dhambi ziko wapi? Tukashindwa kuelewana hapa hapo. Namwambia ndugu yangu, hivi waonaje kutubu dhambi? Akasema dhambi, umesema dhambi? Ziko wapi? Umeziona? Akasema mwanadamu ni mwenye dhambi. Akasema ziko wapi? Lakini kwangu mimi ziko wapi? Umeziona ziko wapi? Hajaelewa huyu. Huyu tayari ameshaona ugumu. Maneno ya Mungu na maagizo ya Yesu si mazito, ni mepesi sana. Wanadamu wamezoea kusikia ya dunia, ya rohoni hawapendi kuyasikia. Yesu anaposema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, maana yake anataka kusema mna njaa, mna kiu ya dhambi, mnakimbia kimbia huku na huku, ninyi ni watumwa. Nimekuja hiyo njaa iondoke, mimi ni chakula. Hiyo kiu iondoke, mimi ni maji, ili mpate utulivu moyoni, mniamini mimi. Hawakuelewa. Hebu tuendelee pale pale Yohana hiyo hiyo sura ya 6 hiyo hiyo. Hebu sasa tusome mstari wa 48. Tunatafuta maneno yaliyowakwaza. Hebu angalia mstari wa 48. Unasemaje mstari wa 48?
Mahali hapa neno la Mungu linasema, mimi ndimi chakula cha uzima.
Basi mimi ndimi chakula cha uzima. Pana kosa gani? Eti unaweza kumpeleka mtu mahakamani na kuambia mimi ni chakula cha uzima, wakati mbaya anasema mimi ni chakula cha uzima. Hawakumuelewa. Ni kitu rahisi tu. Maana yake hawa wana njaa. Eti ndugu zangu, mtu kweli inafika jioni, mwanaume nyumbani ni huku, unaanza kwenda huku. Uko sawa sawa kweli wewe? Una uzima kweli? Yaani kabisa nyumbani ni huku, unakuwa kama mtu aliyepotea njia. Unaanza kwenda huku, una uzima? Hauna uzima. Hauna uzima. Hauna uzima. Ndio maana Yesu anasema mimi ni chakula. Maana mtu akinila mimi hataona njaa. Hebu tumalizie mstari wa 51. Tumalizie hapa mstari wa 51.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Maneno yamenyoka, wakapindisha sijui.
Hawakuelewa, wakaona eti ni magumu hayo, yamenyoka tu. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima, mtu akinila mimi maana yake atakuwa na uzima. Yamenyoka. Lakini wakaona ni magumu, hawakumuelewa. Kwa nini? Aliyoyasema Yesu ni ya rohoni, wao wanawaza ya mwilini.
Amen.
Ndio hapo ambapo hawakuelewana. Aliyokuwa anayasema Yesu hapa ni ya rohoni, wao wanawaza ya mwilini. Wale wanakumbuka mikate waliokula, wana njaa, wanataka kula tena. Yesu anazungumza habari za dhambi zao, kusamehewa dhambi, kuondolewa kiu, kuondolewa njaa, lakini wao wameshika ya mwilini. Yamesemwa kiroho, wao wameyatafsiri kimwili kabisa. Ugumu ulikuwa katika masikio yao wenyewe. Yesu Kristo ni kweli ni chakula cha uzima.
Amen.
Ni kweli kabisa, Yesu ni chakula cha uzima. Ndani ya Yesu Kristo njaa na kiu ya kidunia huwa inanyamaza kimya. Tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo anatuondolea njaa, anatuondolea kiu. Nimeshangaa siku hizi inapofika kwenye njaa ya pesa, mpaka uelewe yupi ni Mkristo, yupi sio Mkristo. Kwenye njaa ya pesa